Ila wito wangu ni ule ule, tulioko hapa, kila siku ambao tunapiga nondo, kila siku ambao tunapiga nondo, sisi ndo tuwe mfano, sisi tutoke fronti, wenzetu watatukuta sisi fronti, wataungana na sisi huko huko. Lakini sisi tukikaa ndani tukisubiri wale walioko kule tuanzishe, itakuwa ni hivi hivi, tusubirie kuuliwa, tusubirie kufiwa, tusubirie kutengenezewa umaskini wa milele. Nimemaliza.
Asante Shekuvara, kwa kweli watu tuna hasira sana leo, tuna hasira sana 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 kiasi kwamba wakati mwingine unashindwa nini cha kusema, yaani mtu hauamini macho yako kabisa. Na ya kama ulivyosema, inabidi sisi wenyewe tuanze na vitendo. Kwa hiyo tutaendelea kudiscuss kitu gani cha kufanya na tufanye nini ili watu watoke barabarani mara moja. Mimi nilikuwepo Discord wakati wa kuongelea hiyo mikakati, lakini hatujaongelea mikakati yoyote kwa sababu mamluki wamekuwa wengi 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 sana, wakaona bora tuache tu mambo ya mikakati kwa sababu ya hatujajua nani tumwamini, nani yuko pamoja na sisi, nani anapeleka taarifa. Lakini system zao zimeonyesha kabisa kwamba mamluki waliingia wengi kule. Kwa hiyo mambo ya mikakati hatujaendelea nayo, ndio hivyo. Naomba nimkaribishe Malcolm and then Kakaruge, alafu tunaendelea. Karibuni.
Oya, sikiliza wanangu, maana nilikuwa nampa heshima hapo kwanza Chegue au sio? E bwana, sikiliza, wakina Dayoni na wenzia kina Ledina, kwanza leo nimewachana live au sio? Wakina Dayoni wakina nani wote wanaleta usingi usingi wao au sio? Kilichotokea leo kiukweli, kwa Mtanzania yoyote, Mtanzania mwenye uchungu na nchi au sio? Mtanzania yoyote mwenye uchungu na nchi hawezi kuvumilia kusikiliza ule usenge unaongeleka pale. Lakini wanachokifanya sasa hivi akina Dayoni ndio hichi nilichokuwa nakikataa mimi. Kwanza sasa hivi kuwasema eti yo maandamano ya kazi gani, maandamano ya kazi gani, bora maandamano yasiwepo. Sikilizeni, nchi yetu itakombolewa na maandamano. Yaani ukweli ndio uko hivyo. Alafu hawa ndio mliko mnawaamini ndio kama ndio wanaharakati. Mnaona sasa alivyokuwa nyoka. Sema tumeshafika sehemu ambapo sasa hivi tunatakiwa tutoke. Leo hii ndo wanakuja wanatuletea mambo yetu maandamano ya nini, alafu ndo tulikuwa tushawaamini. Sema nasema hivi, sasa hivi ndo tajulikana kumala mamake Msenge nani, Choko nani, mtu wa ukweli nani. Yaani kiufupi iko hivi, oya, maandamano namba moja, hakuna nchi yetu itakombolewa na maandamano. Nchi zote zimekombolewa na maandamano. Umeona zile ishu za kwanza kusema maandamano ya kazi gani, maandamano ya kazi gani, wasenge wote mnaokuja na harakati zenu za kisengesenge, kwanza hatuwataki. Na sasa hivi sikilizeni, niwaambieni kitu kimoja, au sio? Sasa hivi tuko serious, hakuna mambo cha nini wala nini, yani vitu viko wazi kabisa, yani vitu viko wazi kama wao wametupa vitu viko wazi. Umeona hawa wasenge leo wamekaa pale, wanakwambia eti ile pale ripoti ilikuwa ya rais, rais mwenyewe anakwambia eti ripoti ilikuwa ya kwake. Sasa kama ule usenge ulikuwa wa kwake, kwa nini akupeleka ofisini? Alikuja kutuletea kwenye jumuiya ya watu wote, au sio? Kama wewe kweli rais ilikuwa ule usenge ni wa kwako, ungepelekewa ofisini kwako, sio kutuletea sisi. Tukasikiliza ule mlioongea leo. Wewe Chande mtu mzima ovyo, lakini umeongea usenge, afu na sio aliyekupa ujaji kuwa jaji mkuu wa Tanzania ni nani? Unaona, labda niseme hivi kitu kimoja, kama sisi Gen Z msimamo wetu ni maandamano tu, hakuna kitakacho hatuna lengine isichokuwa ni maandamano. Yaani katika sisi kama Gen Z hakuna chengine isipokuwa ni maandamano, na maandamano yetu sisi kama Gen Z, kutokana na nyinyi mlifanya mbwai mbwai, na sisi tutafanya mbwai mbwai. Na ninawaambia machawa wote, ukijijua chawa kimbia kama alivyokimbia Diamond, kimbia kama alivyokimbia Mwijaku. Kuma la mama yake, nyinyi ndio leo mnaongea usenge nyie. Naambieje wengine ambao mpo nje, ndugu zenu si wapo hapa, au sio? Omboi hapa, mko hapa hapa wengine na wengine. Nikamuuliza Lady na wewe ni Mtanzania au sio Mtanzania? Anakwambia ni Mtanzania. Sasa kuma la mama zenu wote nyie wasenge mnaosema maandamano hakuna maandamano, nchi yapo mamake, maandamano yapo na hakuna kutuambia chochote. Na afa asinizuie mtu. Nyerere katukana akuambiwa chochote. Nyerere alisema umalaya umalaya nani watumishi wa malaya malaya. Na mimi nasemaje, wanaharakati malaya malaya mnaokuja huku mnajifanya wenzetu, afu mala mamake nyinyi sio wenzetu. Kwanza sikilizeni mimi sasa, ndio maana mimi naambieje, msiogope wanangu. Yaani ikisemekana ni maandamano, maandamano yanajulikana nchi zote, hakuna maandamano tulivu. Yaani hilo linajulikana, hakuna maandamano tulivu. Tutaenda kuharibu zile ni kodi zetu, hakuna kutuambia chochote. Mtu unaharibu afu anakwambia je, eti mnapanga hapa, anakwambia je, hawa wanaosema eti tusiharibu tusi.
Wafikirieni hawa sio wenzetu, sikilizeni, wafikirieni hawa sio wenzetu. Hakuna maandamano yote duniani yaliyofanyika yasiharibiwe miundombinu. Miundombinu ni kodi zetu, fungukeni. Miundombinu yote ni kodi zetu, tumejenga wenyewe, tutaharibu wenyewe, afu tutajenga tena wenyewe, na tutajenga kuliko walivyojenga wao. Kwanza wamejenga usenge usenge tu, umeona? Hatujajenga sisi tunavyo sisi, hatujapanga sisi, wamepanga wao vitu vingine, au sio? Bunge lenyewe linaongozwa na wao, usenge usenge, uchongo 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 mwingi, au sio? Sisi ndo tutapanga ya kwetu sisi. Nchi yetu kwanza tunataka tuijenge yani kama ki international, sio unajenga upuzi upuzi leo hii. Kwa mfano nikwambieni ukweli jamani, hii barabara kuanzia Kimara mpaka unafika Kariakoo, hii imejengwa ndani ya kutoka mwaka 2011 mpaka leo hii. Ile barabara ina kila siku inabomolewa ile barabara. Anaebisha hapa anaebisha fungue maiki, kila siku inabomolewa ile barabara. Miundombinu ya kale kale tu tunaletewa. Umeona? Sasa mimi nasema hivi, huyu jaji aliyekuja kuongea usenge, kaongea usenge ambawani, angekaa na mke wake ndio ampe hizo ripoti, au na huyo malaya mwenzie ndio apeane hizo ripoti, sio kutuletea sisi zile ripoti za kisenge. Sisi kama Gen Z, msimamo wetu sasa, kwa kuwa mmechokoza kidonda kilichokuwepo kimeanza kupona, au sio? Yaani tulikuwa kidogo kidogo tuko tunasahau sahau, lakini nyinyi, yani sio kwamba tuko tunasahau, kwa sababu video yote tunayo, alafu leo tumeitoa yote tena, lakini nyinyi mmekuja yani mmerudisha tena maumivu yale yale ya kuanzia Oktoba, yote maumivu yamerudi tena. Sasa sikilizeni, sikilizeni machawa wote kwanza, niwapeni taarifa hii hapa inakuja. Tukiona tumeingia barabarani, chawa omba rais akiwa amepanda ndege, mshike bega kwa mama yake, mshike bega. Lakini kama utabaki hapa hapa, na kupeni taarifa, si tunaishi na nyie mtaani, mtafurahi na roho zenu. Hatutaki usenge wa namna hii mamake, hatutaki usenge wa namna hii. Yaani mlichokuwa mnachokifanya nyie machawa, mnatumwa kuongea usenge usenge, alafu mnakuja kutetea usenge usenge. Yaani kipindi hichi sisi tuna maumivu, watu wameuawa. Baada ya kuuawa anakuja kutokea mtu mpumbavu anakwambia amekufa watu 500, baadaye tio 800, baadaye tio hivi. Ile ripoti ilikuwa imekaa yani kichokochoko, yani yote maanisi maanisi wamekaa wanashauriana, wamekaa wanaongea wenyewe pale, eti wamekaa. Labda niseme hivi, waliokufa Mwananyamala mpaka leo hii hatujui maiti zao hatujapewa. Mbwa yule jaji hajaongea la swala la Mwananyamala, anakuja anakwambia yule mwanamke aliyepigwa risasi, kuna yule aliyekuwa anakimbia amevaa shuka la Kimasai. Jaji mbona hajaleta ripoti? Alipigwa na nani yule? Eh? Watu wamepigwa bunduki, tunaona magari ya polisi. Leo mnatuambia nini? Alafu na nyinyi wanaharakati ambao tuko humu, msianze kusema eti oh, mliokuwa kwenye ground. Kiufupi, kuanzia leo semeni tupo kwenye ground. Haya mambo ya kusema eti oh, mliokuwa kwenye ground. Ground nini? Wote yani hakuna cha kuweza semeni tupo kwenye ground. Haya mambo ya kusema mliokuwa, wengine huku wanaona kabisa kwamba wanaongea kumbe hawapo. Unaona? Sisi wote tupo Bongo, mnataka mseme kabisa tuko kwenye ground, tutatokea tutoke twende kwenye ground. Unaona? Yaani liwe open. Swala la kuchoma tutaanzia usiku. Hilo liko open kabisa. Serikali hatuna bunduki kushindana na nyinyi. Hatuna bunduki za kushindana na nyinyi, mitutu hatuna ya kushindana na nyinyi. Ila sisi vita vyetu, hili ni vita serikali. Mmeamua kupigana vita na wananchi, na sisi tutarudisha vita hivi na wananchi. Kumbukeni hivi tunavyoongea sisi kama wawakilishi kwa mtaani sasa hivi kila kona serikali mmeshaonekanika machoko wapumbavu tu. Umeona bwana? Yaani kote mimi naambieni kote mmeshaonekanika serikali imekaa kwa mlengo wa kujitetea. Mnajitetea nini sasa? Kama nyie kweli mna mamlaka, mnaona mmejiweka, mnajitetea nini sasa? Kwenye swala la tarehe 29 Oktoba, mnajitetea nini? Hili swala liko wazi. Kama nyie sasa serikali mmeamua ndugu zetu wapotee hivi hivi, mkaamua wengine mwachome Ununio, wengine wa Tunduma. Mtu mmemtoa Tunduma kweli? Omboi ameanzisha maandamano pale Tunduma, au sio? Wameanzisha maandamano, Omboi alikuwa ni wako fresh kabisa, mkampiga mkamlenga, Sniper kamlenga Omboi, alafu mwisho wa siku wale maomboi Tunduma mkawatoa kutoka Tunduma mpaka Mbeya. Alafu leo mnakuja kusema kwamba haya watu ina maana haya, mnasema tulikupo na makundi ambayo tulikuwa tunakabidhiwa pesa na simu. Hivi mna uchoko gani serikali? Mnaongea uongo, mnadanganya dunia. Sasa kwanza ile video ambayo ipo CNN tutairudisha tena fulu, ile iko fulu. Mimi kesho wanangu nitawapeni tuipost yote, liko fulu lile goma linaonyesha kabisa jinsi gani serikali imeua wananchi. Afu leo hii anatokea mpumbavu mmoja anakuambia tuachane na hayo, tusiandamane tu.
Yaani unaona walivyokuwa wasenga senga humu wanaharakati wengine, tuko tunajua wenzetu. Mnaona jamani, alafu walitugombanisha sana kwa mamaya zao. Umeona? Alafu mwisho wa siku leo hii ndio hao wanasema wameshaona sasa mambo yamerudi ya. Unaona? Sasa hivi wanaona ngoma ishaanza kama itakuja kuwa ngumu kwa sababu tutaamka tena. Sasa anakuja msiandamane, sio eti mkiandamana, angalieni. Sikilizeni, nchi yetu tutaikomboa kwa maandamano tu. Hatutaki kutawaliwa na Mzanzibari. Rudisheni uchoko wenu kwenu Zanzibar, hatutaki. Kila mtu akatawale kwao. Hatukuna Mtanzania anayetawala Zanzibar. Kiufupi, uchoko aliofanya Nyerere hatuutaki Tanzania. Na bungeni mlishaanza kuuzungumza wiki hii ule uchoko, mkaanza kuongea ongea hapa. Kiufupi, hatutaki uchoko, hatutaki uchoko. Uchoko nendeni pelekeni kwenu huko, tawaleni huko huko. Afu mwanze kule, mbona kule hamjaweka mawaziri machoko machoko, eti waziri wa elimu choko wanu choko, na huyo alikopo humu kajiona jiite wanu naye choko vile vile, anakwambia maandamano hakuna. Maandamano hakuna wapi? Oya, sikilizeni, kiti fotaki kwanza nilifuata Lady Na yule pale, au sio? Leo nikamchana. Yaani leo mimi sasa hivi machawa nyinyi msiwaogope. Umeona? Anakwambia mimi kufa siogopi, nawaambieni kabisa. Kuna choko moja alinifuata humu, au sio? Nikampa mpaka address yangu, afu nikamwambia kama vipi wewe tuonane. Mama yake nimenunua bunduki kwa ajili yenu asengenye. Siogopi, yani nakwambiaje mimi siogopi. Mama zenu. Mnafikiri mimi naogopa? Siogopi. Yaani katika swala hili ambalo ndugu zetu wamekufa, mimi nina omboi wangu kabisa, kara saba nyingi namjua Magomeni pale kaanzisha maandamano. Afu leo hii huyo mboi leo hii yuko tu mtaani, hajui, hawezi tena kufanya kazi. Eti leo hii alafu tena sisi tukae kimya kabisa kwa usenge ambao tunaujua yule mboi. Ah, okay, mnasema tulilipwa. Omboi yule pale mwenzangu, sisi hatukupewa hela. Haya, nikamuuliza mboi mwenzangu, wewe ulipewa kibunda kiko wapi mwenzetu? Anakwambia mboi, kibunda gani? Wewe usikii Jaji Chande anachokiongea mboi, usikii eh? Sasa sikilizeni, machawa, ni bora mnyamaze kimya kumala mama zenu, bora mnyamaze kimya katika hii show. Mmemwona Diamond na umaarufu wake kumala mamake amehama nchi, yaani nchi. Sikilizeni niwaambieni, si, mimi maandamano yangu mimi na jenzi wangu mimi ambao tumejipanga, hakuna maandamano ya mchana, tutatoka mchana. Hakuna maandamano ya amani, kwa sababu nyie mkutangaza amani siku ya leo, mmetangaza nyie ni vita na wananchi. Hasa na sisi tutakachokifanya, au sio? Sisi tutaanza kwanza kuchoma kwanza hizi transformer zote, yani kwanza pale giza. Yaani si maandamano yetu yatakuwa ni giza giza, nginja nginja, sura ya kufa mtu. Tunatoka usiku nginja nginja, oya funika sura yako, toka kachome transformer, na ukitoka kumechoma, yani asubuhi pakikucha pameko fresh. Sasa hapo baada ya hapo sasa ndio tunapata tagi sasa, au sio wanangu? Kama tulivyopanga maandamano yetu ya mwaka jana, ndio vile vile tunaenda na ule ule ushabwa ule ule. Mamake binti Msumi leo anaongea usenge kabisa, anakwambia mimi. Yani sikilizeni wanangu, niwaambieni maandamano ambayo yanakuja safari hii, au sio? Ni ile siku tatu zile, kama mlivyomsikia binti Msumi, zilikuwa ni nzito sana kwao. Oya, si mnakumbuka wanangu? Na zile kweli zilikuwa nzito kweli, au sio? Makamanda kamanda mwenyewe na mimi nilikuwepo in charge, au sio? Zilikuwa nzito. Safari hii haitakuwa siku tatu kumla mama yake, haitakuwa siku tatu, yani itazidi ya zaidi ya siku tatu, yani ni zaidi ya siku tatu na mtaama nchi. Safari hii yani ndio mtaama nchi kwa mlioyafanya na ndugu zetu mpaka sasa hatujui wako wapi, mtaama nchi. Yani mimi nawaambiaje, mimi mlirekodi, yani ndio nakwambiaje, mtaama nchi safari hii, mtaama nchi. Simeleta kuja kuleta ripoti, alafu ripoti anakwambia hii ripoti ya kwake yeye, au sio? Sasa ile ripoti ataichukua ataipeleka Zanzibar, Chake Chake sio yuko wapi, mtaipeleka huko huko mkasomeane huko huko mkasomeane, na huu muungano unavunjika kwa sababu ni muungano wa kisenge, ni muungano wa watu wachache mmejiunga wenyewe ili mpate faida wenyewe, sio wananchi. Mlimpiga Makonda, ulimpiga Jaji Warioba kisa kuongea swala la muungano, ukampiga ukamnasa vibao. Huu muungano kiufupi haupo. Nyerere mwenyewe kauweka kisababu zake, sababu zake tu yule mzee, au sio? Leo hii angalia unavyotusumbua hivyo, usingekupo muungano leo hii pangekuponda Tanzania yetu ina mambo mengi kweli yani. Lakini mimi nawaambia ni kitu kimoja, Wazanzibar wa ukweli wataniunga mimi mkono, na Wazanzibar wa uongo ambao wanakula kimchongo wataniona mimi ni mpumbavu kwa sababu wanakula kimchongo. Lakini ukweli ni kwamba huu muungano wa Zanzibar wenyewe ndio mliutaka uvunjike. Kwa nini leo hii hamtaki uvunjike? Ina maana kuna nini hapa katikati? Zanzibar nyie mnajua nini kinachoendelea hapa katikati, mshaona mmetutawala. Hili swala hamjatutawala, tutakubali. Nchi yetu Tanzania tunaitaka, nchi yetu Tanganyika tunaitaka. Huyu rais kama angekuwepo angekuwa ni wa Tanganyika, sio Tanzania.
Leo hii anakuja kutupangia mambo yetu Tanzania. Hii kama nani? Hii kama nani? Hii kama nani hapa Tanzania? Yaani kiufupi iko hivi, maandamano yote tutakayofanya, si mmeona mmelizishana? Si mlisema mara kwanza walitoka Kenya? Safari hii sasa mtaona sasa hao wa Kenya wako mitaani wamechoma serikali za mitaa, tutazichoma zote, kodi zetu, vimijengo vyenyewe kodi za serikali za mtaa ni vyumba viwili viwili. Mnasema kabisa eti miundombinu, yaani mmekazana machawa eti kabisa eti watu walikuwa wanaharibu miundombinu. Hiyo miundombinu ilijengwa na kodi za nani? Nani waliokuwa wanalipa kodi? Ni sisi. Nani mwenye anatakiwa awe na uchungu na kuharibu miundombinu? Ni sisi. Ulishakusikia Watanzania tunaongea tunalalamika kwamba miundombinu imeharibika? Sisi hatuumii kwa sababu ni tumeharibu wenyewe na tutajenga wenyewe. Kwani sasa hivi nyewe mnajenga na hela zenu? Wewe unasema hizi ripoti nimemtuma mtu aniletee hizi ripoti, ulimtuma na hela zako na kodi zetu. Alafu hizi unasema hii ripoti ni ya kwako, hii ripoti ni yako tu sisi Samia. Tuelewe kwamba ulichotufanya umetukosea sasa Watanzania. Alafu unasema kwamba wewe hujazaliwa Tanzania, huna uchungu na Utanzania, wewe sio mzalendo, au sio? Mtu yoyote aliyezaliwa Tanzania akakulia Tanzania akacheza kombolela na rede au michezo yote akacheza kasoro ushoga kama anaocheza wenzetu huko pembeni, au sio? Huyo ndio anaweza kaumia kwa yaliyotokea mara mama yake hapo analeta usenge. Hatutaki kabisa mambo ya uchoko uchoko kwenye mambo ya kuendesha nchi yetu. Mtu anakuja anahutubia, hajui hata anachokihutubia eh? Dada zetu wanapata tabu kwa Uarabuni, dada zetu wanapata wanahangaika huko, wengine wako nchi za nje huko, kaka zetu wanahangaika huko nchi za nje. Nchi yetu ingekopo ina viongozi wanaojielewa. Kwani unafikiri nchi yetu ni maskini? Tuna gesi, tuna mafuta, tuna kila kitu, tuna dhahabu, tuna kila kitu, tuna vitu vyote ambavyo serikali ikiweza kutumia akili yake inaweza kujenga viwanda vingi vya kutosha. Hawa wasomi wote walioenda nje, ndio maana wangerudi Tanzania kuja kuitumikia nchi yao. Leo hii tuna taifa la kipumbavu. Angalia Rwanda. Rwanda ina kila kitu, ni nchi ndogo kama hata nanili ni kubwa. Mambo yote yanayofanyika ni kwa sababu hatuna viongozi wazalendo, hatuna watu ambao wana fikra chanya, yani fikra za kuweza kutafakari nini tufanye. Alituambia Polepole, alituchana live Polepole, alituambia ukweli. Gesi iliyokopo tu Tanzania ingeweza kumnufaisha Mtanzania leo asihangaike na mambo mengine, lakini hii gesi anatumia mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, Kikwete na mwenzie Rostam Aziz wanaitumia gesi wenyewe, unaona wamepatia. Katika hili niwaambieni kabisa ukweli wanangu, ili mmelichemsha, yani hapa ndo mmeamsha, yani hapa ndo mmeamsha. Mliona tumenyamaza kimya wenyewe mkaona kama machoko. Sisi sio machoko, tunadindisha fresh, hapa hatujashikwa mabega sisi, yani hatujashikwa mabega nina zenu. Yani kiufupi iko hivi, waliokuja au sio, na wakaleta haya mambo yenu mlioyaleta, mmeenda TRA sasa hivi, mkuu wa TRA pale, au sio? Eti Mzanzibari, au sio? Si viboda boda boda mko mkaweka Wazanzibari Wazanzibari jeshini, mkaweka Wazanzibari, au sio? Waliokuja kutuua ni Wazanzibari, au sio? Afu goma hili eti tulinyamazie kimya. Mimi siwezi kukubali Watanganyika wenzangu waliopoteza maisha yao na hatujui wako wapi mpaka sasa hivi. Serikali haijaeleza mpaka sasa hivi ule umati wa Mwananyamala mpaka leo yuko wapi? Haijaeleza wale waliokufa Tunduma iliyoua, haijaeleza lile jeshi lililokuja linazungumza haizungumzi Kiswahili Tanzania, haijaeleza. Wewe Chande ni mtu aina gani rafiki yangu? Ina maana uko lazi kabisa umwache mtu akae miaka 4 atu hii miaka 4 mingi Wamboi, Maomboi, hii miaka 4 mingi iliyobakia sio afichi Maomboi. Kama mmeamua kukubali Maomboi hii miaka 4, au sio? Waliotekwa wote mwaka jana wao wameenda hivi hivi. Mimi nimeposti kila kitu pale, umeona? Mfano waliotekwa mwaka jana wote nimeposti pale, umeona? Hebu kaangalieni Maomboi waliotekwa mwaka jana tu. Dogo kachoma picha ya rais, eti kweli wewe ndio rais ukatuma watu wakamteke wewe, mkuu wa mkoa wa Mbeya, mpumbavu choko maanina zako sijamaliza kutukana naye mkuu wa mkoa wa Mbeya, umempoteza yule dogo msenge wewe, msenge wewe. Yani nakwambia nchi yani uame, yani nakwambia nchi tutakapomaliza ili swala letu sasa, sisi ndio jenzi wenyewe sasa. Mlikuwa mnasikia sikia sikia wengine, kumbe ndio kina Machoko kina Madayoni wanakwambia eti maandamano hakuna, au ndio walikuwa wanaongea ongea, tuliwapa nafasi tu yani tuliwapa nafasi tu waongee ongee wakina Wandu sio kina nani, ndio tuwapaga paga nafasi. Sasa sisi ndio mfuate rekodi, sisi ndio yani sisi ndio mkutumaliza, sisi ndio tuliongea maandamano ya tarehe 29 yenyewe ndio akatoka, ndio sisi mama zenu, alafu ndio sisi sasa ndio tupo bado tumerudi kwenye kitengo, yani hamjatumaliza na safari hii, safari hii. Na angekuwepo mboi wangu Angekuwepo mboi wangu wa Mbeya, angekuwepo mboi wangu wa Mbeya, Mdude. Mdude ulipo popote na kukumbuka sana mbuye, Mdude. Na kukumbuka sana mwanangu mboi. Popote ulipo najua ilitaje. Kwanza leo yenyewe kwanza angewasha moto. Leo yenyewe kwanza Chande mwenyewe angefurahi na roho yake. Mdude una yani mwangu leo, yani Mdude leo umewanda, lakini leo yenyewe Chande mwenyewe angefurahi. Umeona? Lakini mimi niwaambie ni ukweli au sio? Ili game halijaisha. Yaani ili kifupi ili game halijaisha. Maandamano yangu mimi na wanangu, maandamano yetu ni usiku. Hakuna yani kama serikali mnaamua kurekodi rekodini, ili ndio ukweli. Tunaanza usiku, tunakesha, wanaume hatulali, wanaume show show, au sio? Sisi hatujazaliwa kula chipsi, tunakula ugali na nguru, au sio? Hatujazaliwa kula maisha yale mboga sita au mboga saba. Hayo maisha tunayo ndio ya familia zetu, watoto wetu tunachea na kula hivyo, lakini sisi tulivyokuwa, au sio? Tumekula shule ya msingi, tunaomba mkono askilimu na nikatia, tumeishi maisha hayo, afu leo huwezi kuniambia chochote, au sio? Mimi nimeishi maisha bifu toka kitambo, ni kwa boy bifu toka kitambo, utaniambia nini? Sasa leo tuna mabifu na serikali, Gen Z tuna bifu na serikali, afu hakutajai kushindwaga toka utotoni, afu mtatuambia nini? Ile bifu tu lenyewe la mwaka jana wenyewe mmeshindwa. Yaani ili hapa iligoma mlivyolianzisha, au sio? Naambiaje iligoma mlilolianzisha? Yaani mimi nasubiria tu hapa sasa hivi, nasubiria kuna kimweu kikipita tu, wanangu nyewe maandamano yenu mnayoyapanga haya, nyie yapangeni, lakini naambieni ukweli, kuna bonge moja la surprise, serikali yenyewe itafurahi na roho yake. Yaani serikali yenyewe itafurahi na roho yake, show show itatokea hapa karibu hapa itafurahi. Yaani ikitokea tu mwi, yaani serikali itakayotokea, yaani siku hiyo hiyo Samia aame, siku hiyo hiyo aame. Na machoko nyinyi ambao nanili machawa, yaani kuanzia leo jueni kabisa. Tena mimi chawa ndo ukinifuata nakwambiaje, join box, sio polisi, join box. Lakini naamini ninajipa moyo, safari hii mwaka huu amtoboi anina, mwaka huu amtoboi. Na hapa ndo mmechokoza huku mtaani sasa hivi hapa kaliki mamake mtu kaua watoto, mmeua watoto wake, mmeua mke wake, mmeua msi mme wake. Leo yeye kaya anasikiliza Jaji Chande awe sawa tu. Jaji Chande anamsikiliza awe sawa tu, mara mama zenu awe sawa. Mimi nikae tena namsikiliza Jaji Chande eti niseme sawa baba sawa, mara mama zenu. Transformer zote umeme tumeanza kutumia vibatari. Mnatuambia nini? Kuna wengine anakuambia kisa mkiharibu umeme tutatumia nini? Vibatari tuko tunatumia. Nani atakayetuambia? Maisha yale tukitambo tunayajua. Chemli nani asiyetumia chemli hapa? Kama hukuwahi kutumia chemli kwenu, hata kama umeme ukikatika, hata kama ulikuwa unakaa upanga umeme unakatika, kuna chemli. Maisha hayo kama hujapitia kwa nini? Rudi huko ulipotoka. Zaba Zanzibar ndio mna umeme, ndio mnatumia umeme, ndio hawa ndio unakuta wanalialia ovyo. Nasema hivi, tutakachokifanya safari hii maanina, mtafurahi na roho zenu. Yaani nasema hivi, mtafurahi na roho zenu. Wasenge nye mmekaa kabisa leo mnaongea usenge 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 usenge, mnapokezana na makofi mnapeana na vicheko mnapeana, afu kuna vichawa eti vinatoka vinapongezana. Tumewapa tagi afu tumewapa nafasi sana wanafiki humu ndani, wanafiki tumewapa sana tagi humu ndani humu. Naambieni wanangu, wanangu akina Ruge, wanafiki tumewapa sana, yani tumewapa sana Ruge Ruge mwanangu, wanafiki tumewapa sana tagi humu ndani. Leo ndo mnawaona kabisa, wanakwambia wanajiizilisha, maandamano hakuna. Afu kuna dada yetu mmoja hapa kakamatwa juzi kati, unaona? Yaani ndio hawa hawa ambao tuko tunaishi nao. Ndio mimi naambiaje wanangu, achaneni makundi huko pembeni. Sasa ukija hapa live usiwe na rafiki yoyote. Ukija hapa live mchane mtu live, achana mambo ya kupeana namba za simu. Sisi kama tulivyokuwa tunaishi kabla mwaka jana, hakuna mtu mawasiliano yake, tutakutana humu kwenye live, na ukifika humu wewe mwaga zako nondo, ukimaliza ikatae. Achana habari za kujuana juana na watu ndani. Utakuja kujuana na mtu ambaye anakupoteza, au sio? Wewe ukifika zako humu piga nondo, ukimaliza funga data zako, kaa pembeni, tulia. Ukijisikia rudi tena humu, piga nondo, kaa tulia, weka pembeni matako vyako, tuliza. Acheni mambo ya kutumia na tumia na hela, si mambo ya kufanya. Achaneni hayo, tutakuja kupotezana humu ndani. Niambieni ukweli, tutakuja kupotezana, afu tutapoteza jeshi lenyewe la maana. Yaani cha msingi sasa hivi tuwe serious katika mapambano, yaani tuwe serious katika mapambano. Lodi tunaingia, hakuna lodi kuingia, tumeshikana nini? Sasa hivi lodi unaingia na matairi yako, andaa matairi kabisa, unaweka moto. Sasa hivi tumepanga na tukiingia tunaenda na mitungi ya gesi sasa hivi. Waliona tumechoma vitu vidogo, sasa hivi tunaenda kulipua mijengo mikubwa maana, na tukikukuta polisi au tukikukuta nani, safari hii nakwambia ni kufa na kupona. Safari hii ni kufa na kupona. Yaani mmeua ndugu zetu mkafikiri tutakaa tutaachilia, hatujui walipo maiti, hatujui zilipo maiti. Bora mngetupa maiti, bora mngetupa maiti zetu Tanzania, tungejua tunabaki na maiti zetu, au sio? Tungejua tunafanyaje, tunawazika kila siku, tunaenda tunaona kaburi la fulani yule, kaburi la Jei mwanangu Jei, au sio? Kaburi la mwanangu Nature ile pale, au sio? Kaburi la mwanangu ile pale, au sio? Namuona mwanangu ile pale, au sio? Kaenda, au sio? Mkajua tukiwapeni maiti hawa watakuwa wakiziona makaburi watakuwa wanarudi tena kwa hasira.
Sasa hivi ndio tuna hasira hata tujaona makaburi. Si mtatuambia nini? Si mtatuambia nini? Kubwa la baba zake. Si mtatuambia nini mamake? Si mtatuambia nini safari hii? Makaburi hatuyaoni, afu ndugu zetu hatuwaoni. Hawa wanangu wa Tunduma kwanza ngoja niwawakilishe. Wanangu wa Tunduma kama mnanisikia, mliko kwanza Tunduma nawaambieni ukweli. Tunduma ndo tuna watu wanasubiri maandamano. Hakuna sehemu ambapo ukikaa kijiweni watu wanakuambia likinuka tu mara mamake sasa hivi hafanyi makosa. Hakuna sehemu ambapo tunasubiri kama Mbeya na Tunduma. Kikinuka tu. Ah, jui watu wako wapi? Watu hawajui ndugu zetu wako wapi mpaka leo hii. Alafu kuna wasenge wanakuja eti msiandamane. Tusiandamane kwa sababu baba yako mama yako wako huko mbele, au sio? Tusiandamane kwa sababu nyie hamuishi Bongo, hamjui. Umeona, hamjui kinachoendelea Bongo, hamjui. Wewe leo mafuta tunakuja kuambia mafuta bei yake hivi, afu rais huyo anakuja anakuambia eti mafuta Marekani ni kiasi fulani. Tuna rais sisi hapa, afu mnatuambia tusiandamane, tukae miaka 4. Mnafilana machoko kweli yani. Wasenge nini? Yaani kabisa mtu anakuambia kabisa eti msiandamane. Sisi hatuna rais afu mnatuambia tusiandamane, tukae tunasubiri miaka 4 yote ya nini? Tukae tufe, tufe na njaa. Biashara zetu ambazo tumeziweka ziharibike. Oya, sikiliza, wewe ukiona umeuko uko nje au sio umekosa la kuongea, osha makende yako, osha manali yako chini huko anaonekana kama shombo ya samaki, tulizana, au sio? Lakini sio unakuja humu afu sema unaanza kutuambia sisi si imepanda imeshuka, nimemchana live Lady na kuma la mama yake Luka Shombo wa samaki. Nimemchana live leo, amana mimi namuogopaga siku zote namvumiliaga tu ile demo, au sio? Nikamfuata kule kule kwa mama yake. Waliokopa waliona ule mziki mpaka kanishusha ule msenge. Naambieje hivi? Yaani safari hii kumala mamake mbwa mbwa mbwa. Nasema mbwa wote washeni mic kwanza, nikisema mbwa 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 kwamba hawa waone kabisa kwamba hawa wamevurugwa safari hii, wanatoka na safari hii kinanuka. Wote washeni mic nikisema mbwa, semeni mbwa mbwa mbwa.
Pwa pwa.
Oya wote washeni mic wanangu, nikisema mbwa mbwa mbwa, sisi muelewe kwamba tushavurugwa. Oya mbwa, mbona mwashi mic wanangu au oya mbwa,
Mbwa.
Mbwa mbwa.
Mbwa mbwa.
oya mbona hamna mzuka wanajeshi au ndo mmelala jamani?
Mbwa mbwa.
Mbwa.
Jino kwa jino baba, tuko
Tupo tupo.
Yaani kiufupi sasa hivi wanangu, ninachosema hivi, tukitoka wanangu sasa hivi safari hii hakuna kulemba kumala mamake.
pamoja.
Mitungi ya gesi sasa hivi ameturahisishia, ipo kwenye nini? Ipo kwenye masheli. Yaani itakachotokea sasa hivi hayo hayo masheli kumala swaliona tuliwazi, kuna kipindi ile siku ya kwanza tulichoma masheli, siku ya pili tukaivumilia, tukasema tutachoma sheli za nani? Tuchome sheli ambazo za viongozi. Safari hii sasa kumbe sheli wenyewe nao wana uchoko, wanalishana maneno na hawa wa serikali, yani kwamba wanakula pamoja, si unaona? Sasa safari hii itakuwa ni mbwa mbwa mbwa, yani itakuwa ni mbwa mbwa mbwa, yani ukiingia mtaani ukisikia mbwa ni mbwa mbwa, yani hiyo inapigwa goma, nasikia mbwa mbwa mbwa, alafu mamake zinachungwa transformer. Yani safari hii mara ya kwanza tulisema tuchome transformer. Mwanangu Tanzania na wewe mwanangu na wewe mwanangu, sasa hivi uwashe moto tena upande juu uwashe moto mwanangu, matransformer yachomwe, mpandisheni mwanangu Tanzania, Trump kashafika, mpandisheni mwanangu Tanzania na mzuka naye, mzuka uwepo kwanza, mzuka uwepo, mpandisheni mwanangu Tanzania kwanza, mpandisheni mwanangu Tanzania. Hawa machoko Tanzania panda, omba request na wewe mwanangu. Oya, mmoja tu adondoke kwa niaba, adondoke tu kwa niaba, Tanzania apande
Mimi namshuka shuka la shuka la mpisha Mtanzania hapo, nitapanda baadaye.
kwa niaba, mwanangu Tanzania apande, mwanangu kwa niaba, mwanangu Tanzania apande, panda mwanangu Tanzania kwa niaba yako, kwa niaba mwanangu, panda kwa niaba kwa mamake, kwa niaba panda. Panda kwa niaba mwanangu, panda kwa niaba. Ah, machoko wengine wanakuja kabisa eti anakwambia eti maandamano yasiwepo, maandamano yasiwepo. Hivyo una akili wewe kweli wewe? Ni Tanzania umeasikia yale machoko wewe, umeasikia wewe mwanangu wale machoko?
Tunarudi kuma mamake, kuma mamake, tunarudi kuma mamake, Chande kuma na mamako, Chande kuma mamake, Chande kuma mamake, kirukihema kuma mamake, kirukihema Chande,
Oya, umeasikia wale machoko? Oya, upira umeisha mwanangu Tanzania sasa hivi mwanangu, kwani tugonge? Yaani mwanangu sasa hivi tuamsha amsha amsha mwanangu, amsha amsha, yani amsha amsha kwa mama tukikukuta, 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 tukikukuta.
lazima tukukute Chande, kuma na mamako Chande, lazima tukukute Chande, kuma na mamako, tunakuja.
Oya usiku tukikukuta. Oya mwanangu, mimi sijajua kwanza nani anapokaa yule msenge, sijajua kumala mama yake anapokaa.
Wi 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 wi.
Sijajua kumala mama yake anapokaa yule Chande.
Mara mama yake tunachoma nyumba yako, tunaua familia yako yote Chande.
Oa kwanza walipanga. Oa walipanga Wasenge, walipanga Wasenge.
Kuma bora ukimbilie Zanzibar.
Oa wamesikia Wasenge walipanga kwanza.
Chande, bora ukimbilie Zanzibar kumara mama yake na mvi zako kama mlima Kilimanjaro, labda ukimbilie Zanzibar kumara mama yake.
Eti
Tunachoma, tuna yani kuma na mama yake, tukikuta wewe, tukikuta familia yako, labda ukimbilie Zanzibar na huyo malaya wako mbovu.
Tunamuingizia vigunzi, tunamuingizia vigunzi, tunamchomeka.
wakajua eti wakajua jua wenzie eti tumepotea kumala mama yake.
Lazima chomekwe, lazima chomekwe, lazima chomekwe.
Wa Tanzania kwanza endelea kidogo mwanangu, wabusti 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 mwanangu, wabusti wabusti.
Maje, nasemaje? Nasemaje? Chande kuma mamake lazima tukushone vigunzi, lazima tukuzibe. Haiwezekani watu wamekufa maelfu maelfu hapo, watu wamekufa 10,000 na halafu unakuja kutuambia upuzi mtupu, unakuja kutuambia utumbo mtupu uliochanganyikana UTI za Samia. Nasemaje? Nasemaje? Tunakuja, tunakuja, tunarudi, tunarudisha miguu yetu kwenye lami. Lazima tukazitafute damu za ndugu zetu. Sisi ndo tume huru, sisi wananchi ndo tume huru, tuna video na kila kitu. Sisi ndo tunarudi, lazima mtupe haki ya ndugu zetu kuma mamake.
Mafuta bei kumala mamake, gesi sio bei ghali.
Tunarudi barabarani.
Mafuta bei sasa hivi, gesi sio bei ghali mwanangu. Kwani mafuta sasa hivi yana bei ghali kuliko gesi mwanangu. Sasa hivi mitungi ya gesi mwanangu, ile ile unaifumua pale juu pale, afu unaiachia unapiga kiberiti kwa mbali. Ile ngoma inavyotoka ile pale nani gesi ile mwanangu likitoka mwanangu, ule ngoma linawaka na ngoma likiwaka ile pale alinaga masiala mwanangu. Yaani sasa hivi safari hii ni mwendo wa gesi. Yaani mara kwanza tulitumia mafuta, mafuta yamepanda bei. Yaani Samia akatupandishia mafuta bei. Sasa hivi ni mwendo wa gesi. Yaani ile mitungi ya gesi kwanza ndio itakayotumika sasa hivi mama.
Ni gesi transformer kaka, nasemaje kaka, nasemaje? Ni gesi na transformer, gesi transformer ni milipuko, ni bubu, ni gubu, ni gubu, ni gubu, ni gubu. Kuma mama zenu, lazima tuachome makende yenu haya, lazima tuyalipue. Tunarudi barabarani kwa mara nyingine, tunarudi barabarani kwa mara nyingine, tunarudi barabarani kwa mara nyingine.
Vituo vyote unasikia mwanangu Tanzania, kabla hujafika
Tanzania, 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 tuna wiye wiye,
Leo tunawatumia salamu,
kabla
tunakuja, yani tunakuja.
leo tunawatumia salamu wasenge kumara mama zao, leo tunawatumia salamu, leo tunawatumia salamu kumara mama zao leo.
oya wanangu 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 oya wanangu wanangu oya wanangu oya wanangu, kabla hujafika vituo vya polisi kumala mama yake, kabla hajafika vituo vya polisi kumala mamake, kabla hajafika vituo vya polisi amnahakikisha kumala mamake mitransformer yote kumala mamake iko chini, yani yote inawaka moto na inabutuka ile.
Kikiingia kiza tu kumara mama yake, si kama mapopo.
Kwanza polisi wenyewe hapa wana show show mamake, yani hatuendi vituo vya polisi kwanza mpaka mitransformer yote inawaka moto. Tunarudi kwenye vibatari kwanza ndani ya muda mfupi tu, tunarudi kwanza nanili kizamani zamani kidogo, alafu baada ya hapo wanangu, tukishapiga ile mitransformer au sio, ikiwa inawaka ile mitransformer imebutuka ile, au sio, njia inakuwa nyeupe, kunakuwa giza wanangu, kunakuwa giza mwanangu.
Unasikia Malcolm? Malcolm sikiliza. Malcolm, Malcolm sikia.
Alafu baada ya hapo sasa tunaingia.
Malcolm sikia. Nasemaje? Sasa hivi ni gubu, kiberiti, moshi, majivu, kiberiti, moshi, majivu. Tutawalipulia makende yao ndani humo. Wao wanaogopa kushikwa mabega. Kuma mama zenu leo, lani tunarudi barabarani kwa mara nyingine. Ni kubu, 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 moto kiberiti, moto kiberiti, majivu, moto kiberiti, majivu, moto kiberiti.
Oya mzalendo, mzalendo yoyote kumala mamake transformer inahusika kabla hujaenda kituo cha polisi. Kabla hujaenda kituo cha polisi transformer inahusika kumala mama zao hawa. Kabla hujaenda kituo cha polisi kwanza kuzingua kwanza. Yaani safari hii, yani ndo yani nyinyi yani ndo mmeshika yani hamjatushika bega ya kumala mama yake. Mmekuja mmetushika kidogo, yani mmetushika
Wewe,
Tulie ndugu zetu alafu mtuambie ujinga
kidogo, yani
Tanzania,
mjinga.
mmetushika kidogo.
Tanzania, nakufa, nakufa.
Kaka, yani mtulie ndugu zetu alafu mje mtushikeshike makende.
Niacheni niseme, niacheni niongee, niacheni niongee, niacheni niongee, niacheni niongee, niacheni niongee.
Yani muue ndugu zetu alafu mtuambie ujinga tumbo mtupu. Yani nasemaje? Nasemaje? Trump subiri kidogo. Trump subiri kidogo. Nasemaje? Hamwezi kuua maelfu ya watu. Muue watu, mtuibie, mchote mali zetu, muue, mtunyime ajira, mtunyime fursa, alafu mnakuja mnatueleza utumbo mtupu, mmezeeka, mvi zimeota mpaka kwenye mikundu, mnakuja kutuambia ujinga mtupu.
Kumbe mtupu kabisa.
Mmeota mvi mpaka kwenye mashimo ya mikundu, Chande kumra mamako, ndio maana umeota mvi mpaka kwenye mkundu. Nasemaje? Tunarudi, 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 tunarudi kwenye lami, tunarudi kwenye lami kuma mama. Andaeni vifo, andaeni vifo vya kutosha, andaeni majeneza, andaeni majeneza ya kutufukia, andaeni majeneza ya kutufukia kwa mamake, andaeni makaburi ya kutufukia, andaeni kabisa
Safi.
Sikia Tanzania, Tanzania, oya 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 mwanangu, oya mwanangu, sikiliza, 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 sikiliza.
machenso, andaeni kila kitu. Tunarudi barabarani.
Yaani safari hii kwetu kidogo itapungua. Nakupa moyo mwanangu, safari hii tuna target zote kwa mtaani. Cha kwanza kabisa ni ngoma linaanza usiku, hakuna maandamano, yaani mchana ile tunafukuza, yani tunafukuza nyuki. Ushakuona watu wanafukuza nyuki wewe? Maisha ushakuona mtu anafukuza nyuki? Unamfukuza nyuki. Umeona? Unamfukuza nyuki na moshi, yani ile ngoma unamfukuza nyuki na moshi, ile ngoma barabarani patakuwa kufai. Wanangu wa Mwanza wenyewe wanaelewa ninachokisema nini, ninachokimaanisha nini. Wanangu wa Mbeya wanaelewa, wanangu wa Tunduma wanaelewa. Safari hii yani Kitaeleweka. Dar es Salaam walisema wanangu wanakula chips, waliwaonyesha show. Sio kina Nenga alikuwa anaongea. Nyie machoko mashoga mnaongea sasa hivi mitandaoni nyie, machoko machawa mnachokiongea sasa hivi mtafurahia show. Mara mama zenu, mtafurahia show mara mama zenu.
Niache niongee.
Yaani kitakachofanyika, ndakuacha mwanangu Tapo.
Nakufa, nakufa.
Okay, ongea, usije ukafa mwanangu, ongea.
Nakufa kaka Malcolm, tunarudi yani tunakuja kama maninja, tunakuja kama mizimu iliyokosea njia, tunakuja yani haturudi nyuma. Yani mwa ndugu zetu mtuletee ripoti wamefuata 500 watu 500 watu 500. Chande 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 Chande, andaka kaburi wei, andaka wei, Chande Chande,
Umemtaja naye Trump unamtaja bila kumalizia na tusi. Kuma huyo, mtaje na unamalizia na tusi.
kuma na mamako, kuma na mamako, kuma na mamako, kuma na mamako.
Ana umvi, sikia, mwambie hivi, ana umvi mpaka kwenye makalio, ana umvi, tunajua ana umvi mpaka kwenye shimo kwa mamake. Chande una umvi mpaka kwenye makalio kwa mamake. Tunarudi lami, tunarudi lami, tunaingiza nyayo zetu kwenye lami, lazima tulipue kidumu cha petroli, kidumu cha petroli, mitungi ya gesi, mitungi ya matransforma, ni kubu kubu, ni malipuko tu kwa mamake, ni milipuko tu kwa mamake, ni milipuko. Andaeni makaburi ya kutuchochea, si mnajua fanya, mnajua kuua. Andaeni makaburi ya kutuzika nchi nzima kwa mamake. Tunarudi tena upya kwa mamake mpaka mwache nchi yetu kwa mamake.
Chande, Mtanzania Chande anasema ati Polepole kapotea kwa sababu ya mapenzi. Mbona Samia hajapotea kwa mapenzi? Tukamwona yuko Zimbabwe, kalifata lile bonge lile,
Msenge huyo, msenge huyo, msenge huyo.
tukaenda tukamkamata Samia Zimbabwe, kapotea naye, alifuata lile bonge. Apotee Polepole tu kwa mapenzi. Chande, usitutanie Chande, tuna wewe, tunaanza na wewe Chande.
Umesikia Tundu Lissu? Oya mwanangu Tundu Lissu. Safari hii sasa, safari hii wameua maomboi zetu wengi sana. Safari hii hapa wamemweka Omboi jela. Oya, safari hii ile siku ya tatu wanangu, ni wanangu mmesahau. Ile siku ya tatu wanangu tulikuwa tunaenda kumtoa Tundu Lissu unajua. Yaani kwa mnaokumbuka ile siku ya tatu ngoma ndio ilikuwa inaenda kumtoa Tundu Lissu, tulikuwa tunataka tukawatoa watu jela, ndio wasenge wakawasha moto vibaya siku ya tatu. Unaambiwa ndio ilikuwa ile fumua ni fumue, naambiwa ndio zikashuka gari zile wala wasenge waliotoka Zanzibar wale wanangu walikuwa wanatembelea zile na lile zile Land Cruiser. Oya mwanangu, ndio zilikuwa zinashuka kwa mamake zinapiga bunduki vibaya mamake. Sasa safari hii niwaambieni wanangu, safari hii, unajua safari hii mwanangu, tutakachokifanya Tanzania, yaani safari hii tutajua
Senge Malcolm, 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 yani tukiingia barabarani raundi hii, ole wako
Basi namuona yule nani pale nje.
Eh,
tukione wewe ni shombe shombe una asili ya
Wapi ruku
eh, eh.
Kizanzibar kumamamake, tukukute barabarani una ushombe shombe,
Tutilia hasa ndugu wetu. Jamani unamuumiza bwana.
Ndio wameuvunja
tukukute barabarani una
Haija
muungano
Uarabu.
Jana mpiga
muungano ndio
Hey.
bao akapata injury.
wameuvunja kupitia hii hapa na hii ripoti yao. Hii ripoti ndio imevunja muungano kufa na mama zao, wameona sio waliokufa ndugu zetu.
Kuna hasa mbaya kweli.
hapo mpata simu kamoja, nasema Barcelona na
Hivi wanatuchukuliaje wabongo? Yaani kwamba mfano wenyewe wanajuaga kule Zanzibar, wabongo wanatusemaga yani.
Kwanza lakini ushaniweka jana.
Unajua ukienda kwenda Zanzibar kule utasikia wabongo,
Na mimi ndo kuisha mpaka mwisho wa season hiyo wacheza tena.
na
wabongo wana yani wabongo wako na nini? Wabongo wako sasa safari hii wataona
nampa wiki ngapi?
Shamaliza season yake.
wabongo tuko vipi? Yaani wataona rangi yetu iko vipi?
Arejea tena World Cup.
Yaani mbongo ukienda nchi yote kwanza unajulikana wewe mbongo.
Eh, baba.
Sifa ya mbongo inajulikana. Mbongo hakubali kushindwa. Mbongo kwanza ni kichwa kichwa.
Kama ndoto nyingine
Yaani ukienda nchi yote mbongo, yaani ukishasema wewe ni mbongo, mbongo anajulikana bwana.
Rafinha atakuwa sharudi tena kila siku ile.
Umeona bwana? Alafu sikiliza, unaona safari hii mwanangu, safari hii
Rashford ya
Mimi niko kwa fomu au kwenda kwa nani?
yaani ndio wamerudisha sasa TikTok yetu ile ya harakati yenyewe ile.
Watesi wale. Yeah.
Hakuna cha nondo nondo zile tio toka eti msindikize oya kwanza safari hii hakuna mabango.
mwenzangu kuna Rashford hapo.
Mabango unamwandikia nani? Yani safari hii hakuna sio cha kusema kipeperushi.
Rashford unaona mwisho wenyewe anachezea.
Oya, yani safari hii inaanza ngoma usiku.
Na Atletico second leg yenyewe kucheza.
Hiyo ngoma inaanza usiku afu mpaka inafika mchana.
First leg.
Hapo sasa hivi wanawake mkae nyumbani mtulie.
Kana leta mambo ya Man
Yaani safari hii wanawake mkae nyumbani mtulie.
Kwa nini anampatia nini?
Yaani ni ngoma
Tanzania
Anamweka benchi pale.
mtatuamsha show show wenyewe wanaume wenyewe show show.
ni
Safari hii
Kocha
hivi,
tunataka tuonyeshe kwamba sisi yani
eh,
Lakini ana injury, sio bench.
wanaume yani wa Tanzania hatukubali kuongozwa na mwanamke, hatukubali kuongozwa na mwanamke.
Ana injury anaongea Brazil kule toka national team.
Amina zenu.
Kama
Nikimpata Mzanzibari mimi namtahiri Kikuria, namtahiri Kikuria kwa kisu. Nikimpata hata Chande namtahiri kwa kisu. Nikimpata tu Sulemani sio kile namtahiri kwa kisu. Yaani kutahiri kwa kisu bila ganzi, bila sindano. Ni kukutahiri kwa kisu. Yaani kukuchinja.
Mimi nikwambie kocha wa Brazil ni nani?
Yaani sasa hivi tunapita. Yaani mimi kwa kweli sijai kuwa kichaa, leo
Ha?
eh,
nimekuwa kichaa. Mimi leo nimejipiga.
Kocha wa Brazil ni nani?
Leo mimi yani nimechanganyikiwa, nimekuwa na mawazo ambayo si ya kawaida. Wewe nina hasira haki ya Mungu, nina hasira za
kocha
Wa Brazil.
Kikuria Mungu moja. Mungu moja na haki ya Mungu mtu wote wa CCM mimi sitaki kuona huruma kwamba ni nani.
Timu gani?
Yaani ni kupita pita tu maduka yenu nyinyi wa Zanzibar.
Brazil ni gani? Kocha wa national team ya Brazil ni nani?
Nyinyi wa Zanzibar, Zanzibar nikikupata mimi nikukutairi.
Wa national team anaitwa nani?
Ninakutairi, ninakutairi kwa kisu cha Kikuria. Haki sikudanganya. Ninakutairi kwa nakwambia hivi, ninakutairi kwa kichwa cha Kikuria wewe Mzanzibari. Yaani nina hasira, nina hasira, tumepoteza watu, tumepoteza vijana, afu ni pumbavu nakuja kuongea ujinga.
Anaitwa nani? Ha? Ancelotti. Eh, sijui Carlos sijui nani. Ancelotti tu aliochukua timu gani?
Yaani ametuamshia maumivu, ametuamshia maumivu.
Kabla ya kwenda Brazil.
Yaani wewe Chande umetuamshia maumivu. Oya wanangu, vijana, tumeamshwa maumivu.
Real.
Yaani hapo ndio tunaingia.
Kufutwa huko akaenda Brazil.
Yaani tunaingia road.
Sasa na Tunisia Rafinha kumfuti kwa ajili ya bado akaenda Real yeye.
So nataka kuua, so nataka kutuua, sawa. Tunaingia tufe tu. Ngoja tufe, yani ngoja tufe.
Dada Friendly match kule amekwenda kumtimbisha Rafinha kamnini.
Yani Chande, so nataka kutuua, ngoja tufe, tunarudi. Mimi nikimpata Mzanzibari wallahi wallahi ni kisu, yani mimi
Hakuna bana. Wewe mwenyewe
Kaka, waambie waandae makaburi, waambie waandae makaburi ya kutufukia nchi nzima,
nikutairi. Waandae tu makaburi bonyea.
Sasa kale kijana perform
waandae makaburi ya kutufukia nchi nzima. Hatutarudi nyuma, hatutajikuna kuna, hatutakohoa kohoa, tunarudisha miguu yetu kwenye lami.
Brazil nini?
Transformer zote ni halali yetu, masheri yote ni halali yetu, mitungi yote ya gesi nchini ni halali yetu, petroli zote zilizoko nchini ni halali yetu. Tunakuja na yani ni hivi, ni majivu moshi, majivu moshi, majivu moshi. Lazima haki patikane chini ya jua. Hatuwezi kuwa Watanzania milioni 70 tukakubali upuuzi, ukumaimake, unyoko, upumbavu wa vizee vikongwe vinakuja vinaongea utumbo mtupu, vinaleta ripoti tupu.
Kama mwenyewe sasa mwenyewe ulibahatika kupata kamoja ka hata tungepigwa jana, ona tuko pointi ngapi mbele yao, lakini bado tungegeuka pointi lakini huko tukiongeza
Vizee vikongwe vikongwe ambavyo vijui vitakufa miaka 2 mbele, vitakufa miezi 2 mbele, vituambie ujinga ujinga. Tunarudi barabarani, ni majivu moshi, majivu moshi, majivu moshi.
na sisi namba
Ni vilio kila nyumba, ni vilio kwenye UVCCM, ni vilio kwenye manyumba wajumbe wa nyumba kumi, ni vilio kila yeyote yule atakayejua ameonja uongozi wa serikali haramu ya CCM, ni majivu moshi nyumbani kwake. Yeyote yule tutakayejua anajihusisha na CCM ni majivu moshi kwenye biashara yake. Yeyote yule anayejihusisha na chochote na CCM ni majivu moshi kwenye familia yake. Ni hivi, muandaeni misiba ya CCM ya kutosha, andaeni misiba ya wana CCM ya kutosha. Kuma mamake, tunarudi barabarani, tunarudi, tunarudi.
Oya, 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 oya,
Nasemaje? Oya,
Chande anakaa wapi jamani? Chande anakaa wapi?
umesikia? Umesikia? Umesikia?
Tuanze naye.
Chande kajulikana. Oya wanangu, Chande kajulikana anapokaa yule kuma anajulikana.
Anakaa wapi? Tuanze naye Chande.
Sikiza, wanangu wa Gaza, wanangu wa Gaza wakopeshi, wanangu wa Gaza Kimara wakopeshi, wanangu wa Gaza Kimara wakopeshi. Na ndio maana sasa hivi polisi wameanza kuanzia Kimara mpaka huko Ubungo, polisi wapo, wanajua kabisa wameshatibua akili za wananchi, yaani wanajua kabisa kwamba huku mtaani sasa hivi tumeshavurugua wananchi akili zao, yaani wanalijua kabisa. Yaani nasema hivi, nyie machawa safari hii mnayo aliyama Diamond nchi, afu nyie machawa nyie msoji nchi, afu nyie machawa nyie msojielewa msha poa.
rekodiwe. Watanzania milioni 70, msikubali kudahaishwa, kupuuzishwa, kukwepeshwa, Msidai haki za ndugu zenu kwa hizi zinazoitwa freestyle za TikToker. Narudia, makomediani wametangaziwa dau la milioni 20 wafanye challenge za kuchana mistari. Muwe bize kukomenti, kujichekesha, ili hii ripoti isiingie kwenye mioyo yenu, hii ripoti isiingie kwenye akili zenu, hii ripoti mbovu ya wazee wakina Chande, wazee walioota mvi mpaka kwenye makalio, wanakuja kuambia upuzi mtupu. Mnakuwa bize kusikiliza wakina Ndaro wakichana, mnakuwa bize kusikiliza wakina sijui nani wanachana, wanaongea utumbo mtupu, mnakubali. Watanzania wapuuzeni comedian wote, msiende kwenye hizo peji zao wanazojifanya wanachana chana, sijui wanafanya freestyle, ili muwe bize. Na rusema hivi, Watanganyika wote rudisheni uchungu kama ilivyokuwa Moi 29. Hii ya sasa hivi iwe mara mbili yake, kwa sababu wameonyesha you don't care, hawataki kujali, hawataki kufikiria. Wameandaa upumbavu, wameandaa taharuki, wameandaa matukio kwamba matukio ya mpaka ya mambo ya ngono kuja kurudisha nyuma hizi movement. Nasemaje? Wapuuzeni hao comedian wanaojifanya wanachana chana mistari. Wapuuzeni UVCCM, puuzeni takataka zote zinazokuja kuhaidisha, msikubali. Damu za ndugu zenu zinawalilieni nyinyi, mzikomboe. Walikinga vifua kupokea risasi ili sisi tuliobaki tuishi salama katika ardhi yetu. Tusikubali, la sivyo watuue nchi nzima. Nasema tunarudi barabarani.
CCM andaeni misiba ya kutosha kwenye chama chenu. CCM andaeni misiba ya kutosha kwenye chama chenu. Ni kijivu, majivu, viberiti, majivu, viberiti, transformer ni kubu. Nasemaje? Mitungi ya gesi ni kubu, ni bu. Nasema ni kulipua, ni kulipua kwa mamake, ni kulipua masheri yote kuma mamaye, mali zao zote.
Taarifa nyingine Tanzania, yoyote anayejua Chande anapokaa, oya wanangu, pige nyumba picha, wanangu wa posti. Huyu tutamuonyesha Tuli tulichomfanyia Tuli. Huyu mwamba hapa chini nani?
Sio Chande, mpaka familia yake yote yote, familia ya Chande tunataka.
Umesikia? Umesikia wanangu? Tuli tulimuonyesha, yeye alisema kwamba watu hawatekwi, au sio? Chande kasema watu wamejiteka, au sio? Kwa hiyo Polepole kajiteka, au sio? Kwa hiyo mwanetu nani, mwanetu nini, Mdude, Mdude. Kwa hiyo sasa hivi uko ulipo nini, umemwacha mkeo, ulijiteka, au sio? Kwa hiyo wanangu wote, mwanangu yule pale dogo aliyechoma picha rais, kwa hiyo kwa kosa ile pale kajiteka, au sio? Kwa hiyo yani wewe Chande unakuja kabisa unaongea usenge kwa Watanzania, au sio? Wewe wanangu, nyumba ya Chande ipostiwe, alafu Chande mwenyewe huyu hapa aone kabisa Watanzania tuko machizi, yani aone kabisa alichofanyiwa Tuli kule nani Mbeya. Tuli mwenyewe mpaka sasa hivi anaona kabisa majenzi wako vipi, yani anaelewa ni wa majenzi wakiongea wameongea. Tulisema nyumba ya Tuli ichomwe, umeona, akachukua watu akachukulia masiara, au sio? Safari hii si mnaona sisi tunachekesha, si mnaona sisi tunanalii, kwa sababu hamkuwepo mwaka jana kati tunaongea tunapanga ndonga zetu au ni humu hamkuwepo. Sasa tunachokisema hivi, oya wanangu, nyumba ya Chande kwanza tunaanza naye Chande mwenyewe, au Chande awe na security kama ya rais, yaani Chande awe na security kama ya rais, lakini akae akijua ana familia pia vile vile. Huyo Tuli tulimuonyesha naye na maumivu ya mama yake kutokana na kile kilichotokea mwaka jana. Mama yake Tuli Jackson wenyewe wanaelewa, wanangu wa Mbeya wenyewe wanaelewa, wanangu wa Tunduma wenyewe wanaelewa. Show show, hatunaga masiala katika hili. Sasa mtafurahi huyo Baikola sio huyo Lady Na sio kina nani, watoto wadogo. Tafu mwenyewe nimemwambia huyo Lady Na leo nimemchana live, nimeenda pale kwenye live yake nikamwambia kama wewe kweli mwanamke kweli, let's to meet me and you, tuwe kutane na mama yake. Nimenunua bunduki kwa ajili yenu nyewasenge. Mimi hakuna mtu, yani mimi najiamini mpaka unaona naongea hapa najiamini. Safari hii siogopi mtu yoyote kwa mama zake. Simuogopi mtu yoyote. Yani huyo Lady Na leo kalichokoza, afu mwenyewe kalipata, afu mwenyewe antamani mpaka sasa hivi. Hao sio kina Dayo, sio wenyewe wanasema kwa hamna maandamano. Apuuzeni, achane, afu hamnaga kwenda, mnaenda mnakaa hapa mnamsikiliza, mnampa chance mtoto wa kiume anaongea ongea kama mtoto wa kike, na mnampa chance, mnampa kiki. Sometimes nenyewe jifikirieni, dhambi zingine epukeni kumala mama zao wale wasenge. Huyo Dayo mwenyewe naye msenge tu vile vile. Mimi naambia na wote waepukeni. Yaani sasa hivi tuwe na tagi hili hili kwanza, dhambi zile ziepukeni wanangu, watoto wa kiume, kaumuluti ziepukeni. Ndio maana hatushindi. Kaumi Luti mnazoziingiza ingiza kwenye maandamano, mnaziingiza ingiza kwenye harakati, hatushindi wanangu. Mnaingizaje watu ambao Mwenyezi Mungu aliwakataa nyie? Mnaingizaje watu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema hawataki na akaamua kupindua ardhi, afu leo hii mnaenda mimi si mwanafii eti sio ana jina, si ndio atafanya eti watu wengi waje katika harakati zetu. Oya, harakati zetu hazihitaji kwanza watu wenye majina, au sio? Mtu unamchana live hata kama ana jina lake na unamchana live. Wewe si unajiamini wewe Mtanzania, au sio? Wewe unajiamini wewe Mtanzania, una nguvu zako, una didisho, uko fresh, mtoto wa kiume. Haya maandamano kwanza ya watoto wa kiume, au sio? Watoto wa kike mkae nyumbani, afu muangalie show litakalotokea temu hii. Show litakalotokea temu hii, hatutaki wadada kwanza, subirini kwanza. Mmekufa wengi, wamama mmepoteza, mmekufa, mmelia, au sio? Sisi tunaombeni mtusamee watoto wa kiume, au sio?
Amen.
Safari hii watoto wa kiume tutaonyesha sisi ni watoto wa kiume, au sio? Konki, naomba uzime mic afu utawasha mic nikimaliza kuongea, au sio? Sisi watoto wa kiume sisi, au sio? Tumeumia sana kwanza, au sio? Misiba ile pale hatujazika ingine, wengine tumezika, au sio? Lakini kipande hiki hapa, au sio? Kinachobakia sasa hivi kama watoto wa kiume tulienda kupigana Uganda, au sio? Tanzania tushapigana vita, tulienda Uganda kupambana, au sio? Kupigana. Safari hii sasa, safari hii wanangu, hatukwepeshi. Sasa hivi watoto wa kiume jiandae, vaa gwanda, vaa usoni kama alivyovaa hapo Ruge, yani hiyo ndio unatoka usiku. Vaa usoni kama alivyovaa Ruge, hiyo ndio unatoka usiku kama tulivyokubaliana, au sio? Tunaanza kwenye matransformer, tunamaliza vituo vya polisi ili tupunguze kwanza population ya Wasenge. Tunaanza kwenye matransformer, alafu tena tunaendelea kwenye nini? Tunaenda kwenye nini? Vituo vya polisi. Wanangu, vituo vya polisi ni vidogo tunaishi navyo mtaani, au sio? Tulivyoonyesha siku hiyo, tulionyesha kwamba sisi tulisema kiufupi, Tulisema kiufupi tutachoma vituo vya polisi, tulishasema hilo lilishapita, au sio? Au tukasema machoko machoko wote mtakimbia nchi. Safari hii sasa, si mmeona masiala, si mnachekacheka nye mashoga mnakuja, afu vikaja vimejiingiza vingi sana humu vishoga, vikarudisha kweli harakati zetu. Sasa tunachotaka kusema wanangu, safari hii ni mwendo wa mitungi ya gesi. Serikali za mitaa na tunaanza na mistimu, serikali za mitaa jamani, wanangu msisahau kabisa, serikali za mitaa zote kwanza zisafishwe, zote zisafishwe, zote zisafishwe kwanza, yani zote zisafishwe. Tutajenga upya wanangu, afu tutajenga serikali za mitaa za mbele, sio za sasa hivi, yani za gorofa kidogo, mtu unapanda ngazi kidogo unaingia, sio vya sasa hivi ukiingia kama unaingia nanilii uwanja wa afisi. Oya mwanangu, atakuwasha maiki awashe tu.
Niongee dakika mbili, niongee dakika mbili, nimpishe Kakaruga.
Wabunge mko sawa, wabunge mko sawa.
Wacha
Kaka Trump, naomba usubiri kidogo, manake Kaka Ruga amesubiri sana hapa, amevumilia kweli kweli. Naombeni tumpe mic.
Hapana, hapana, Dada Uhuru, mimi kupanda tu naomba hii ambao wametoka kupasua hapa, wametoka kupasua mwamba. Hii ngoma inabidi ipandishwe haraka haraka kabla watu hawajalala huko Tanzania. Turuke nayo.
Sawa sawa.
Hawa jamaa wameachia mawe. Naomba basi sasa hivi unitume kwenye inbox sasa hivi kabla watu hawajalala, iondoke ifike mpaka huko wapi, Mbarali, Bukoba, wapi huko kote. Hii taarifa ndo taarifa yenyewe hii.
Yes, hiyo nitaituma. No worries.
Nakusubiri hapa hapa stoki mpaka nione kwenye inbox sasa hivi.
Tatizo nimerekodi kwenye hii simu ambayo naitumia kuingia live. Lakini ngoja, ya si, labda Kaka Ruge, yani hii ni ndefu kuituma kwenye nanili huko wapi? Instagram haikubali.
Hawezi ukaikata hivi.
Sasa nikikata, aisee, unajua mmepiga nondo za maana.
Kaikota.
Sasa nikikata nondo nyingine
Hata nondo fulani hivi kidogo ziende, hata zile za muktasari. Alafu nyingine wadau watakuja watapanda huko.
Tupandishe hizo sasa hivi kabla hawajalala. Tanzania saa ngapi sasa hivi usiku?
Haya, ngoja niikate basi. Mkiona kuna kikombe basi mjue naishughulikia hiyo, lakini endeleeni tu.
Achangie.
Trump unaweza ukaongea, karibu.
Steam yangu imekata ile steam. Mwingine achangie, so nipandishe steam maana steam yangu imeikatisha. Kwa hivyo mwingine achangie saa hizo, maana unakuta mtu anaingia na steam. Kwa hivyo steam ile imeisha. Mwingine anaweza kafungua mic achangie saa hizo.
Ngoja tumkaribishe Konki, maana yake alitaka kuongea. Konki, karibu, unaweza ukafungua mic ukaendelea.
Basi ngoja nichomeke hapo kidogo haya haraka haraka. Da, useme nini yose? Mako Max umekuja kivingine rafiki yangu mdogo wangu. Yaani umewasha balaa kweli yani. Big up, big up. Trump kama kawaida yani hapa da, umeona watu kumbe watu walikuwa muhamisi sana rafiki yangu. Ghafla watu wote wametoka huko kwenye live live nyingine mmewavuta faster. Hii TikTok ndo tunataka tukija kwenye TikTok tunasikia hii ngoma inarudi kama zamani wazee. Sijui mtaendeleza hivi kuanzia sasa hivi wazee au hapa mtapotea tutawaona tena. Yani unakaa hapa mpaka unafurahi mwenyewe. Unafurahi sana. Mimi nimefurahi ndio maana nimekosa hata cha kuongea nikaona da, acha kwanza wawashe moto hawa jamaa. Da. Bwana big up sana. Lakini mimi niseme jambo moja, niseme kwamba huyu bibi huyu ambaye amefanya haya yote na huyu ambaye ameshughulika na huyo Chande, ni kwamba tu mimi kwenye hii ripoti nimecheka nikasema okay, ICC popote walipo ujumbe ameupata, kwa sababu sisi tulikuwa tunatumia nguvu kubwa kusema kwamba watu wamekufa 10,000. Sasa yeye mwenyewe Samia Suluhu Hassan anaweza akahisi labda alikuwa ametengeneza hii kujisafisha, hii ndio imemzamisha kwenye kifo moja kwa moja. Sasa Gen Z wakimkosa ICC wanamfunga tu, haina jinsi, kwa sababu amekubali mwenyewe kwamba ni kweli hakuua watu 10,000 lakini ameua watu 518. Hiyo sio namba ndogo. Ukichukua watu maiti 518 ukaziweka pale Ikulu, panajaa chumba kizima chote, panajaa Ikulu yote, ni watu wengi sana. Kwa sababu amekubali kwamba ni kweli ameua watu 518, hiyo ni massacre, hiyo ni assassination, hiyo haikubaliki. Kwa hiyo lazima tunaondoka na mititi yake na kichwa chake hiyo. Yeye alifikiri kwamba hiyo ndo sifa maskini ya Mungu, hiyo imemlamba, hiyo ndio imemlamba moja kwa moja.
Ni dhahiri shahiri amekubali na tume wamekubali, ni kweli waliua watu 518. Sisi tuna namba zaidi ya watu maelfu na maelfu. Yeye aliyoitaja ni kwamba ameua watu 518. Well, tutachukua 518, hiyo inakuzamisha moja kwa moja, hatuna haja tena ya uchunguzi. Lakini na vile vile amekubali ni kweli kwamba kuna watu wametekwa 700 na kitu, watu 445 hawapatikani walipo, wametekwa. Hiyo nayo ni namba nzuri. Lakini amekubali kwamba watu waliingia, ndio uone sasa, ndio maana tunasema hii mijamaa huwa haina akili. Amekubali kwamba tatizo la watu kuingia barabarani ilikuwa ni kwa sababu ya katiba mpya. Sababu ya pili ilikuwa ni maisha magumu. Sababu ya tatu ilikuwa ni ubadhilifu. Sababu ya nne ni utekaji, ufiraji na utekaji. Wamekubali kwamba hayo yote wameyakubali. Kwa hiyo wamekubaliana na wananchi kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu ya wao kuingia. Kwa hiyo ni kama kumsukuma mlevi. Sioni tena kama kuna tatizo la aina yoyote tena, hakuhitaji hata uchunguzi more extra. Ni tayari tumepata hiyo. Kama walikuwa wanajitapa kwa sababu ya mauaji, hii imelamba tayari kabisa. Na kiukweli watu walikuwa wanachekelea. Yaani Ulaya wapi wote watu wanachekelea, wanasema okay, muuaji kaingia mwenyewe sasa. Na akakubali kwamba hii tume ni ya kwake yeye, ya rais. Kwa hiyo haya yote ameyafanya yeye. Kwa hiyo hakuna dogo ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kwenye hili naichukua kivingine na watu wengi wameichukua kivingine. Sasa acha tumshughulikie sasa. Nyinyi mkimkosa kosa huku, hiyo kesi inamnyonga na I think itaanza kunguruma hivi karibuni kwa sababu amekiri yeye mwenyewe na tume amekubali kwamba ni ya kwake.
Kakaruge, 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 sorry.
Kwa hiyo imeisha. Ndiyo bana.
Yaani huyu mjinga Chande na mvi zake mpaka kwenye makalio, huyu mzee anakuja kutuambia eti miili sita ndio imekosa ndugu. Miili ya ndugu zetu waliokuwa wanahangaisha, wanafukia, wanafukua, wanafukia, wanafukua, wanakwenda wengine wanawasagasaga ikiwa imeoza. Nasemaje? Hawa wasenge mpaka tuwaunguzie ndani kumamake, lazima tuwaunguzie ndani, hatutarudi nyuma. Yaani watu wamekufa 10,000 na kitu, watu tumeikosa mili ya ndugu zetu 10,000 na kitu, mili 10,000 na kitu, halafu hizi vizee vinakuja vimeshusha mashavu hapa, vinakuja kutuambia utumbo mtupu. Oya, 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 oya! Wewe kama ni Mtanganyika amka! Wewe kama ni Mtanganyika amka! Kama ni Mtanzania ambaye una uchungu na damu za ndugu zako amka! Kuma mama, usikubali, usikubali. Hii haijaisha mpaka itaisha. Hii haijaisha mpaka itaisha. Nasemaje? Tusikubali kumamake, tusikubali kumamake. Yaani mili 10,000 na kitu unakuja kutuambia mili sita ndo haijapata ndugu zao, mili sita katika mili 10,000 na kitu. We mzee Chande, we mzee Chande na mvi zako mpaka kwenye makalio na wazee wenzako wote mliozeekeana humo CCM, mnajikusanya kusanya, mnatafuna kodi zetu, mnakuja kuleta upumbavu na mmekula kodi zetu, mmekula pesa zetu za wanyonge ambao mmetuua, mmetumia risasi ambazo tumenunua kwa kodi zetu kuja kutuua, mmetumia mishahara kuwalipa wauaji, mishahara ni kodi zetu kuja kutuua. Mnakuja vizoe vikongwe ambavyo mna miezi miwili mitano mbele mwaka mmoja mfe, mnakuja kutuletea ripoti za kipumbavu. Tunarudi barabarani, tunarudi barabarani, ficheni makalio yenu. Tunarudi barabarani, ficheni vitoto vyenu. Tunarudi barabarani, ficheni wake zenu. Tunarudi barabarani, ficheni mtu yeyote ambaye ana kadi ya CCM. Ficheni takataka yeyote ambaye imewahi kuvaa t-shirt la CCM. Ficheni takataka yeyote ambaye imewahi kujifunga kitenge cha CCM. Hatutaangalia, lazima tuchinjane, tutachinjana, tutachinjana. Nasema hivi, tutachinjana. Hii misako itaanza hata usiku, kuma mamaki zenu mpaka mlete haki, mpaka mlete haki.
Umesikia mwanangu, umo umo usiku usiku mwanangu, Tanzania umo umo usiku, hakuna chengine zaidi ya usiku mwanangu, Trump usiku wanangu, usiku kuamka usiku wanangu, hamna kulala. Yani ngoma inaitwa hamna kulala na hamna kulala. Yani umesikia Tanzania mwanangu, ile ngoma linaanza usiku, yani usiku, anakwambia mtaweza. Sawa wanangu wa Tunduma ambao juzi nilikaa nao walikuwa wanakwambia tunasubiri maandamano kwa hamu sana, wanakwambia tunasubiri maandamano kwa hamu sana. Safari hii, yani safari hii tunakuja kwa vyengine tofauti, sio siku tatu. Samia anakwambia siku tatu zilikuwa ni nzito sana, zilikuwa nzito sana. Biti Msumi anakwambia zilikuwa nzito sana siku tatu. Safari hii sio siku tatu, ni zaidi ya siku tatu. Na kama mnabisha goma liangalieni, kwa sababu ili goma linalokwenda sasa hivi, yani ili goma linalokwenda sasa hivi, yani tunashukuru Mungu na Kenya kitawaka safari hii, yani na Kenya kitawaka.
Yaani safari hii ina maana na Kenya kitawaka safari hii.
Malcolm, nasemaje kaka? Nasema hivi, muda tulionao sasa hivi wa Tanganyika sio muda wa Yesu Kristo tena, sio muda wa mtume. Muda tulionao, nueni visu vyenu, nueni mapanga yenu, andaeni mitungi ya gesi, andaeni petroli, andaeni petroli, andaeni mabomu, matransforma yote ni gubu. Nyumba za UVCCM nizipokee mitungi ya gesi, nunueni hata vimtungi vidogo vidogo vile vya gesi, andaeni mabomu ya petroli ya chupa. Ni hivi, tunakwenda kulipa visasi, tunakwenda kulipa visasi, tunakwenda kulipa visasi kwa mamake. Hatutakubali, lazima tulipe visasi ili idadi isomwe vizuri. Hebu zima mic yote.
Constable Kenya